Na wakati huo huo, kinara wa ODM Raila Odinga leo ameongoza msafara wa viongozi mbalimbali wa kisiasa mtaani Kibra kutoa shukrani kufuatia ushindi wa Imran Okoth kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika Alhamisi iliyopita.
Raila sasa anawataka Wakenya kujiandaa kwa mabadiliko nchini kupitia ripoti ya BBI inayosubiriwa kwa hamu.
Stephen Letoo na taarifa hii kwa kina.
Baada ya ushindi wa chama cha ODM katika uchaguzi mdogo wa kukata na shoka Kibra, kinara wa chungwa Raila Odinga alirejea hapa tena.
Kwa hivyo shukrani sana kwenu kwa kunitoa mimi aibu.
Pole pole. Siasa za ripoti ya BBI zilijipenyeza hapa.
Ningetaka kuambia watu wa Tangatanga wanasema ati BBI ni mbaya. Ningetaka kuwauliza, unaweza kujua mtoto kama ana mkono ama mguu kama hajazaliwa?
BBI ikikuja tunapitisha. Handshake tunapatia mkono, si ndio?
Uhuru asikuenjoy. Uhuru asikuenjoy. Na ukiona na kuenjoy pia wewe muenjoy.
Na BBI inakuja. BBI itamaliza siasa za ukabila. Itamaliza siasa za ufisadi.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua akitumia fursa hii kumpiga kumbo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye hakufika Kibra kwa kampeni.
Lazima kiongozi awe ni kiongozi wa msimamo. Kushinda mnashinda pamoja, mkishindwa mnashindwa pamoja, lakini muwe pamoja.
Na mimi sasa nimeshika ile turukumu ya kuweka Waluhya pamoja.
Bwana Ruto, Deputy President, wewe sikia vizuri. Ulisema kamanda ni mzee, kuja tuonane na wewe, nione kama utarukaruka na
Viongozi wa ODM aidha wamepinga vikali madai ya vurugu wakati wa uchaguzi huo.
Nataka kuambia William Ruto ya kwamba siku zake zimeisha. Alikuja bedroom yetu akaguza mguu yetu, tulinyamaza.
Wewe Ruto sasa waachana na baba. Wewe pambana na sisi tuonane uso kwa uso, ume kwa ume, ndiposa tujuane kwamba wewe uko wapi.
Nimeona Boni Khalwale kama amebeba mawe. Alibeba hakubeba.
Policemen did not vote in Kibera. Fred Matiang'i did not vote in Kibera. Karanja Kibicho did not vote in Kibera. The people who voted Kibera and defeated you are the people of Kibera themselves.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.